Tutafaulu kwa yale yale waloshikamana nayo wema waliotangulia, kama nasi tutashikamana nayo. Tukiyadharau tumekwisha. Kwani sisi ni nani? Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yali au thumma alladhina yalunahum. Karne bora kwa ucha Mungu kwa kila kitu ni karne ya Mtume. Tukitaka kufaulu tuiangalie karne ya Mtume, thumma alladhi yali, kisha karne inayofuata, thumma alladhi yali, kisha karne inayofuata tena. Karne tatu bora hizo zimepita. Kwa hiyo kama wale walifaulu kwa mambo, tusidhani kwamba sisi tutapata shortcut ya kufaulu bila ya kuwaiga wao kwa yale waliofaulu kwayo. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiyan. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kuingia peponi. Qalu, sahaba wakasema kumuuliza Mtume, ya Rasulallahi wa man yaba, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivi kweli kutapatikana watu watakataa kuingia peponi? Ni nani huyo atakayekataa ya Rasulallah? Ikiwa pepo ndo hiyo tunayosimuliwa, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasemaje katika hadithul Qudsi? Laqad a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi al-bashar. Laqad a'dadtu li'ibadi as-salihin, hakika nimeandaa kwa waja wangu wema pepo ambayo ma la ainun ra'at, yalokuwemo ndani macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa binadamu kuimagine na kuitasawar na kuipa taswira pepo ya Mwenyezi Mungu, labda imekaa kama jumba la tajiri fulani au jumba la mji fulani au palace la mfalme fulani. Haijawahi kupita. Wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalik, na chochote kitakachopita kizuri kiwe kizuri katika moyo wako kuhusu pepo, basi tambua kwamba pepo ya Mungu ni kinyume na unavyowaza. Uzuri wake huu, Saidna Ali anasema la tarkunanna ila dunya wama fiha, msiegemee katika dunia na vilivyomo ndani. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, kwani mauti yanakuja yataondoa kilichokuwa katika ulimwengu na yatatuondosha na sisi walimwengu. Wa'mal lidarin ghadin, wa'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha, fanya kazi kwa sababu ya kuikimbilia pepo ya kesho ambayo malaika Ridwan ndo mlinzi wake. Aljaru Ahmad warrahmanu nashiha, jirani yako atakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjenzi aloitengeza pepo hiyo Arrahmanu nashiha ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kusuruha dhahabun walmisku tinatuha, Majumba yake ya dhahabu na mchanga wake wa miski. Wa za'faranu hashishun nabitun fiha, na nyasi zake ni zafarani zenye kumea katika pepo hiyo. Yani kila mmoja anapoisifu pepo anaisifu kwa kadri ya Mungu alivyomjalia. Sasa pepo hiyo ya Rasulullah, kuna watu eti watasema sisi hatutaki kuingia huko. Wakamuuliza, ya Rasulullah, waman ya aba, ni nani atakayekataa kuingia peponi? Qala, Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye atakayenitii mimi Mtume huyo ameingia peponi, na yule atakayeniasi huyo ndiye aliyekataa mwenyewe. Watukufu wa Islam, njia iko wazi kabisa, mambo yako dhahiri kabisa. Kuna nyumba mbili, kuna moto na pepo. Moto na pepo, nyumba hizi mbili ndizo zinazotangazwa hapa ulimwenguni. Ukipenda nenda nyumba ya mkono kulia, ukipenda mwenyewe nenda nyumba ya mkono kushoto. Kwani Allah anasemaje? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Binadamu tumemwonyesha njia zote mbili, hata wale mwenyewe. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia ziko wazi, unapenda ipi? Shakiran au kafura, naran au janna, yaminan wala shimalan. Zote hizi ziko wazi juu yako na uchaguzi ni wako, ewe mja ulioletwa katika huu ulimwengu. Kwa nini uchaguzi wako? Sababu kataja macho na masikio na akili kwamba unaweza kutumia mwenyewe. Na naam, wapo watu wanatumia macho yao, akili zao na vichwa vyao, kwani wakiambiwa twende tukasali, husema nenda kasali wewe uende peponi, mimi niache tutakwenda motoni. Huyo amejichagulia kwamba ameona mahali panapomrithi yeye ni motoni, na kauli yake anasema, na kauli ile haiendi patupu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila mnachokisema tunakiandika. Siku ya Kiyama utaonyeshwa daftari lako hili hapa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Utaambiwa na Allah, soma kitabu chako mwenyewe, jihukumu mwenyewe, angalia matendo yako mwenyewe, haya uliyasema mwenyewe nasi tumeyadhibiti. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Unachokisema kuna malaika kushoto na kulia wanaandika maneno unayoyasema. Kwa hiyo wapo watu ambao watasema mimi sitaki kuingia peponi kwa matendo yao, na wapo watasema mimi nataka kuingia peponi kwa kumtii na kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukifikiria unaona ni mambo mepesi sana. Kwa nini? Utajiuliza tu, hivi kumbe kuingia peponi ni kumtii Mungu na mtume tu? Ni lepesi katika mdomo, kwa sababu huu mdomo alivyoujalia Mwenyezi Mungu kazi yake ni ndogo sana, lakini athari yake ni kubwa sana, kwa sababu mdomo kazi yake kusema tu, lakini kuna na kutekeleza. Kazi ya mdomo ni kusema tu peke yake, kuna utekelezaji. Unaweza kusema mambo lakini yakawa kumbe sivyo ilivyo. Tazame mshairi mmoja alisema maneno mazito, Akasema wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu laatin bima lam tastati'hu al-awailu au bima lam yastati'hu al-awailu. Anasema mimi japokuwa ni wa mwisho kuja, lakini nimekuja na mambo ambayo wa mwanzo hawakuweza kuja nayo. Alikuwa anajigamba, anajisifu. Hakika yangu mimi japo ni wa mwisho kuja, lakini nimefanya majambo ambayo wa mwanzo hawakuyaweza. Akaulizwa, nini ushahidi wa mazungumzo yako hayo? Kama kweli umekuja na mambo ambayo wa mwanzo hawakuyaweza, herufi alhijai 28 tunataka ulete nyingine ya 29 ambayo haimo kabisa katika alif b t c mpaka mwisho. Lete mpya kama unaweza kuyaleta mambo ambayo wa mwanzo hawakuyaweza, hakuweza kufanya. Kwa hiyo alisema tu kwa mdomo wake mpana, lete ushahidi wa hayo. Hakuweza kuleta ushahidi. Ushahidi, lete herufi nyingine ndani ya herufi hizi alfu b ambazo ni mpya, tutungie wewe. Achilia mbali alifu mpaka ye, lete ya kwako mpya. Si unaweza kuleta majambo ambayo wa mwanzo hawakuweza kuyaleta? Sasa wa mwanzo waliyatuletea haya, wewe tuletee mpya. Fawaqafa madhuran, akawa amesimama anababaika babaika, hakuweza kuthibitisha kauli yake. Mdomo ni kiumbe kimoja hatari sana, na ndio maana Mtume akasema inna ar-rajula la yatakallamu kalimatan yahwi biha fi an-nari 70 kharifan li'annahu lam yulqi biha balan. Mtu atasema neno ataingia motoni kwa neno alilolisema mpaka daraja 70 za moto au kilomita au mail 70 za anayoyoma katika moto kwa sababu ya neno moja tu alilolisema ambalo hakulizingatia. Neno tu peke yake linabadilisha mambo. Kwa ajili hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuamue wenyewe, man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi huyo ameingia peponi, atakayeniasi huyo amekataa. Watukufu wa Islam, taa ya Mwenyezi Mungu sio kikombe cha kahawa au glasi ya juice. Taa ya Mwenyezi Mungu sio kitanda kilichotandikwa maua na yasmini. Taa ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa. Ukisikia mtu anamtii Mungu na mtume, ujue amejitolea huyo. Wengi inawashinda katika wanadamu. Taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni jambo kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa zawadi akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hii ni zawadi ya kila mwenye kumtii Mungu na mtume. Allahumma ja'alna minhum. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwao. Ya Rabbi, nijalie mimi khatibu wa leo niwe mcha Mungu na mwenye kutii Mungu na mtume, na wajalie wasikilizaji wangu wawe wenye kumtii Mungu na mtume. Nimejitaja mimi kwa sababu kuna mwenye hekima anasema, walladhi wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bittuqa, na yule asokuwa mcha Mungu anayeamrisha watu kuwa wacha Mungu, katabibin yudawi nnasa wa huwa alilu, ni kama daktari anayetibu watu wakati yeye mwenyewe mgonjwa. Anayeamrisha watu kuwa wacha Mungu na yeye si mcha Mungu ni sawa na dokta, yeye mwenyewe ana malaria lakini anajifanya anatibu watu. Jitibu mwenyewe kwanza, alafu ndo uangalie kuwatibu watu wengine. Basi ndio maana nikasema ya Rabbi, nijalie mie mwanzo, alafu wajalie na wenzangu na jamii almuslimina walmuslimat. Taatullah sio kikombe cha kahawa, ndiyo zawadi yake ikaja kubwa. Aid alayata marratan ukhra, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Piga mstari chini ya neno waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake huyo amefaulu kufaulu kukubwa mno. Kufaulu kukubwa sio mechi ya mpira. Kufaulu kukubwa sio kufaulu katika election. Kufaulu kukubwa sio kufaulu kwa mambo ya kidunia. Kufaulu kukubwa ni kuepushwa na moto na kuingizwa peponi. Haya mambo mengine yote yanapita katika ulimwengu. Na ndio maana Allah akataja katika suratu Ali Imran akasemaje? Ya ayuha nnas, akasemaje? Kuambia Waislamu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Aya hii na aya ile tuliyoisoma katika Suratul Ahzab zinataja fauz. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na huko faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kisha inarudi tena wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, yule atakayeepushwa na moto akaingia peponi huyo amefaulu, faqad faz. Kwa sababu gani kinatumika kilima cha faza? Kwa sababu uliingia katika mchakato mkubwa ambao wengi wameshindwa. Wameshindwa na nini? Na taa ya Mungu na mtume. Mungu alisemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimeumba wanadamu na majini si kwa lengine lolote waje kuniabudu hapa. Watu wameshindwa kufanya ibada kila siku, hii sala kila siku tu, tutapumzika lini? Alfajiri akisema muadhini as-salatu khairun minan nawm, unasema an-nawmu khairun minas salah, unashindwa. Zaka unasema mali yangu mwenyewe hainitoshi na watu wangu, mimi nitoe kidogo nimpe huyu, ya nini? Ananihusu nini huyu? Haya mambo anayotuhimiza, sijui mchango, sijui tuchangie, sijui tufanyeni, la naqata li fiha wala jamal, hainihusu sikio wala ndewe, mimi nitachangia nini? Hapo kuna mambo makubwa. Taatullahi wa rasuli inahitaji sacrifice, kujitolea muhanga. Ukisikia watu wanaambiwa faqad faza faqad faza, ukiangalia historia zao hawakuwa tu watu hivi hivi. Saad ibn Muadh anamwambia Mtume, ya Rasulullah, na kuona unatutizama sisi Ansari, naambia naam, nataka kusikia kauli yenu. Wakati gani huo? Ni wakati wa vita. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vyake vya mwanzo, Muhajirina hao washasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi sisi tuko pamoja nawe, adui yoyote aliokuwa mbele yako tuambie, toa ruhusa tu, tutaandamana nawe. Hatutosema kama walivyosema Bani Israil kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda we Musa kapigane, nenda we na Mungu wako, chukuzaneni mwende mkapigane, mchukue Mungu wako mkapigane, mkishindwa mrudi twende nyumbani. Wao wamekaa. Nasema sisi tunakuambia Rasulullah, idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako mkapigane na sisi tuko pamoja nanyi, tunapigana na maadui. Mtume kauli hii ilimfurahisha akijua kuna watu wana taatullah wa rasuli. Anawatizama wengine. Saad ibn Muadh anambia Rasulullah, khudh min amwalina ma tasha. Ansari huyu Saad ibn Muadh, ya Rasulullah, chukua katika mali zetu sisi Ansari unachokitaka.
Kwa sababu Ansari walikuwa matajiri, Muhajirini wametoka Maka, wameacha kila kitu chao huko, mpaka wao ndo wamewafadhili wakawasaidia Muhajirin. Ilifika hadi Saad ibn Rabi na mwenzake Abdurrahman ibn Auf wanaambizana mpaka chukua nusu ya mashamba niliyokuwa nayo mimi, shamba langu hili nusu chukua wewe, mali zangu hizi nusu chukua wewe, mpaka wake wangu wawili hawa, mmoja namwacha mchukue wewe. Yani ilifika karam mpaka ya hali hiyo, kwa sababu tu ya uchamungu na taatullahi wa rasuli. Basi Saadi anaambia Rasulullah, khudh min amwalina ma tasha watruk lana ma tasha, chukua katika mali yetu unayoweza kuandamana na watu kwa ajili ya jihadi, unayoitaka kiasi unachotaka, tuachie sisi kiasi unachotaka. Ina maana kwamba Mtume hata akichukua mali yao yote wao wako radhi. Sijui kama akija mtu akikwambia, mwana, mali yangu hii, kwa jinsi ninavyokupenda, kwa jinsi ambayo kwamba ninavyokuthamini na ninavyokuheshimu, mali yangu hii chukua katika mali hii unayotaka, wacha unayotaka. Hizi hapa milioni zangu 10. Fikiria ni mtu aina gani huyo na imani yake kuu. Na mtu huyo kweli atapatikana katika ulimwengu wetu wa leo? Lakini wapo, kama hatuwasikii tunawaona, kama hatuwaoni tunawasikia, ambao wamejua thamani ya taatullahi wa rasuli, wakajua kwamba dunia ni kitu ambacho kesho kinaondoka. Mal hayatu dunya, nasema ad-dunya saa faj'alha taa wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Nafsi ni saa, kwa maana kwamba nafsi dunia ni saa, kwa maana kwamba dunia haraka haraka inaondoka. Wewe wafikirie mababu wa mababu zetu, utafikiri waliishi dakika moja tu au saa moja tu duniani, leo hawapo wote. Jifikirie wewe mwenyewe umri wako sasa hivi miaka 40, miaka 50. Hebu rudisha nyuma kumbukumbu yangu, utaona kama umekaa dakika 2 tu hapa duniani. Miaka na miaka umemaliza, lakini unaona umemaliza miaka vipi? Kumbukumbu hiyo inakupeleka kana kwamba umekaa saa moja tu. Na maneno haya atayasema makafiri siku ya Kiyama, wataulizwa mmeishi miaka mingapi duniani? Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Sema ya Rabbi, tulikaa saa moja tu duniani. Mtu amekaa miaka zaidi ya 80, anasema kakaa saa moja tu. Ni dunia. Fadunya saa ij'alha taa, dunia ni saa moja. Hiyo saa moja ijibadilishe, itranslate kwa taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa nafsu tamaa, na nafsi yenye tamaa mara kwa mara, awidha alqanaa, wewe isomeshe hiyo nafsi, ipe somo linaloitwa qanaa. Haya ni maneno ya hekima ya wema waliotangulia. Nasi hatuwezi kufaulu katika ulimwengu huu ila tutafaulu kwa yale yale waloshikamana nayo wema waliotangulia, kama nasi tutashikamana nayo. Tukiadharau tumekwisha. Kwani sisi ni nani? Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yali au thumma alladhina yalunahum. Karne bora kwa ucha Mungu kwa kila kitu ni karne ya Mtume. Tukitaka kufaulu tuiangalie karne ya Mtume, thumma alladhi yali, kisha karne inayofuata, thumma alladhi yali, kisha karne inayofuata tena. Karne tatu bora hizo zimepita. Kwa hiyo kama wale walifaulu kwa mambo, tusidhani kwamba sisi tutapata shortcut ya kufaulu bila ya kuwaiga wao kwa yale waliofaulu kwayo. Lazima turudi kwao, lazima tujiunge tena upya. Kwa hiyo taatullahi wa rasuli sio jambo jepesi ndugu, inahitaji kujitolea. Sasa Muadh ambia Rasulullah, khudh min amwalina ma tasha watruk lana ma tasha. Kisha akamwambia fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya, na apa kwa yule ambaye amekuita mtume akakuleta ulimwenguni akakupa na utume, ambaye ni Mwenyezi Mungu, Inna alladhi ta'khudhuhu min amwalina ahabbu ilaina mimma alladhi tatrukuhu lana, ile mali unayoichukua kutoka kwetu ukaitumia wewe kwa mambo ya dini au ukaitumia wewe kwa mambo mbalimbali, hiyo mali hiyo unayoichukua ya Rasulullah, basi ni bora kwetu kuliko ile unayotuachia wenyewe tukatumia. Fabadaa wajhu nabii yabruqu nura, uso wa mtume ukanawiri. Kile ukichukuacho ndio tunachokipenda, kile unachokibakisha wala hatukipendi kama kile ulichokichukua. Na maneno ya Mwenyezi Mungu anasema, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin, mlichokuwa nacho nyie kinaisha, kilichokuwa kwa Mungu kinabakia. Kwa hiyo unachokichukua wewe ina maana kimebaki, lakini kinachobakia kwetu ina maana hicho hakitobaki na tutatumia sisi kwa mambo ya kidunia, basi itakuwa hakuna thamani. Ndio maana Mtume kasema katika hadithi nyingine, yaqulu ibnu adam mali mali, binadamu anasema mali yangu mali yangu. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita. Mtume anasema kwani una mali wewe mwanadamu? Mali ni ile ulokula ukamaliza. Wama labista fa ablaita, mali yako ni ile ulovaa mpaka nguo ikapigiwa deki ikawa imekwisha, mali yako ni ile. Wama tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah, au ile ulotoa sadaqa ikabakia katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hizo ndo zako, zilizobaki katika benki na mahazina sio za kwako hizo. Zako ni tatu tu, ulokula wewe ukenda haja, ulovaa mpaka ikaisha, na kama ni kanzu nzuri nzuri bado haijaisha, bado usihesabu kwamba yako, kwani ukifa sasa hivi mwanao anaitizama sema ile kanzu ile tairithi mie ile, ina wengine na msururu wa wengine watakuja kuitumia, bado mpya mpya hiyo, haijawa kuukuu, labda iwe kuukuu mpaka ipigiwe deki chooni na mahala pengine, hii sasa imekwisha, hiyo ndo yako. Au ile ulotumia kwa ajili ya Allah, fahuwa inda Allah, ile Mungu anakuwekea kule. Inna Allaha yurabbi sadaqata ahadikum kama yurabbi ahadukum faluwahu, Mwenyezi Mungu anailea sadaka ya mmoja wenu kama vile mtu anavolea farasi wake au mnyama wake akiwa mdogo mpaka anakuwa. Na sadaka zetu Mungu anazilea kwa sababu anajua zimetolewa kwa taatullahi wa rasuli. Ndugu zangu, nitakupeni mfano wa taa kwa upande mwingine upate kujua kwamba ni mambo mazito. Sayyidina Zaid ibn Haritha radhiyallahu ta'ala anhu alitekwa katika miji yao, akaenda akauzwa katika soko la Maka, akamnunua Hakimu ibn Hizam, mmoja katika akribai wa Bibi Khadija, kijana miaka 14 13 hivi. Hakim akaenda akamchukua mtoto yule, akaenda akampa Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni mke wa Sayyiduna Muhammad. Akamwambia Khadija, nimekwenda marikiti, nimewanunua baadhi ya watumwa, nimemuona kijana mmoja katika sura yake kuna alama za werevu na kugaia wewe. Nani huyo? Zaid ibn Harithata. Kachukuliwa Zaid, akamchukua Bi Khadija. Bi Khadija alipoolewa na Bwana Mtume akamwambia Muhammad, yupo kijana hapa, namuona ana tabia njema, namuona ni mwekevu mwerevu, na kuzawadia wewe. Akawa Zaidi yatanaqalu min yadin ila ukhra, anatoka mkono huu anakwenda kwa mkono mwingine. Ametoka marikiti, amenunuliwa na Hakim, Hakim amempa Bi Khadija, Bi Khadija akampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akawa anatumikiwa na Zaid ibn Haritha, akampenda mapenzi makubwa kama vile mtu anavyompenda mtu mwenye kumtumikia. Ikaja siku wazazi wake wakawa wanamtafuta sana. Baada ya kumtafuta wakapata habari kwamba nyumba ya Muhammad ibn Abdullah ndiyo iliyokuwemo ndani yake Zaid ibn Haritha. Msipate tabu, nendeni nyumba ile, na wale ni watu wema, kwa sababu ni majirani wa Al-Kaaba. Mkiwaambia matatizo yenu tu watakupeni mwaneno. Wale wazee wakaondoka, alikuwa ni baba yake mzazi Zaidu na ammi yake na ammi yake Zaid. Gonga mlango, katoka Mtume swalla sallam. Mnasemaje? Wanasema hii ndo nyumba ya Muhammad. Kwamba naam. Akamwambia Muhammad, Tumekuja tuna mtoto wetu hapa. Nasema man taani, man taani, unamaanisha mtoto gani huyo? Sasa Zaidu ibn Haritha si yuko hapa? Akaambia naam, yupo. Kwa basi tumekuja na kibunda cha mali kwa ajili ya kumkomboa. Sema unataka kiasi gani? Lianna ummaha la tarqa laha dam, mama yake huyu halali, kila siku analia tu. Tumepata habari kwamba mwanetu yuko hapa, kwa hiyo tupe na sisi tutakulipa kila ulichotoa kwa sababu ya kumpata mtoto huyu. Bwana Mtume alikuwa mtu mkarimu sana, akasema ala adullukum ala khairin min dhalikum, sikuambieni jambo lilokuwa bora kuliko nyinyi mnipe pesa nikupeni mtoto? Akamwambia tuambie njia nyingine bora ipi? Asema ad'uhu amamakum, wacha nimuite mtoto mbele yenu. In ikhtarakum falastu ana bimani'ihi, akisema anakwenda nyinyi pamoja nanyi, mie nitamwacha aondoke. Wa in ikhtarani falastu ana alladhi yamna'u ahadan yakhtaru jiwari, akichagua kukaa nami vile vile siwezi kumzuia. Wale wakasema ya Muhammad, laqad balaghta fil insaf, umesema maneno makubwa na umesema sawa kabisa na umechupa mipaka katika uadilifu, ukuchupa mipaka katika uovu. Ile uadilifu kama una mipaka yake, wewe umepindukia kwa uzuri wa maneno unayoyasema. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Manake wale walijua wazi kwamba mtoto akiulizwa unataka kubaki hapa, unataka kwenda na babako, atasema of course nataka kwenda na babangu nyumbani. Nikamwambia Mtume, haina haja ya kunipa pesa, mimi nitamuuliza tunataka wapi, kukaa hapa kwenu. Akamwambia basi sema hivi. Akaitwa Zaid, akaulizwa Zaid, ataarifu hadhaini rajulain, hawa watu wawili unawajua? Akamwambia naam, hadha abi wa hadha ammi, huyu baba yangu na huyu ni ammi yangu. Kaondoka kwao, ameshakaribia kubaligh tena, anawajua vizuri wazee wake. Akamwambia basi wamekuja kukuchukua, walitaka kunilipa pesa, lakini mimi nimewaambia sitaki pesa, nataka insafu itumike, mchukueni mtoto wenu kama atachagua kwenda nanyi, na kama atachagua kubakia hapa mwenyewe atakavyopenda. Sasa unachagua nini? Zaid akasema akhtaru albaqaa ma'aka ya Muhammad, mi nachagua kukaa na wewe ya Muhammad. Utaki kwenda kwenu? Hapana, sitaki kwenda. Mzazi akawa shock, unasemaje? Nasema akhtaru albaqaa ma'a hadha arrajul, nachagua kubaki hapa baba. Akamwambia ya Zaid, atakhtaru alubudiyata ala abawaik, unachagua kuwa mtumishi na mtumwa katika nyumba, unamwacha mzazi wako babako na mamako ya Zaid. Akasema ya abati laqad raaitu min hadha arrajuli ma lam arahu min ahadin fil alamin, nimeyaona mambo kutoka kwa huyu bwana sijawahi kuyaona kwa mtu yoyote mwingine. Tabia ninazoziona kwake sijawahi kuziona kwa mtu yoyote, hata kwa wazazi wangu sijawahi kuziona. Falastu ana bifariqihi, siwezi mi kuondoka hapa. Mtume hajapata utume hapo jamani, bado hajapata wahi, lakini anatambulikana kwa sifa na karam. George Bernard Shaw alikuwa anasema hata Muhammad angefikiria kama angekuwepo leo, huyu mwandishi kutoka Ireland anasema hata Muhammad angelifikiria kuongoza dunia nzima kwa njia za udikteta, basi angefanikiwa akapata mapenzi makubwa na dunia yote ingejaa furaha kwa uongozi wake Muhammad. Nani huyo? Sio Muhammad, sio Ali, sio, anaitwa George Bernard Shaw, katibun Ireland, mtu wa kutoka Ireland, lakini ameisoma historia ya Muhammad akaona hakuna mtu bora kama Muhammad ibn Abdullah. Gandhi alipoisoma historia ya Mtume Muhammad akasema natamani kungekuwa kuna volume nyingine na nyingine. Kasoma mavolume yaliokuwa anasoma historia ya Mtume, akauliza yapo mengine? Akamwambia ndio hiyo hiyo imekwisha. Akasema natamani kungekuwa na nyingine na nyingine na nyingine, niendelee kumsoma kila siku Muhammad. Hawa ninakutajia wote hawakuwa Waislamu, lakini walipoisoma historia walipata burudani na furaha kwa jinsi alivyokuwa Mtume Muhammad, na wengine na wengine na wengine. Sikwambii zaidi, alionja utamu wa kukaa na Mtume, akamuona Mtume, akaona akhlaqi zake. Akasema falastu ana biman yufariqu, sifarikiani naye abadan. Basi wazee wakarudi nyumbani, Wakamwacha mtoto wao, katoa salamu kwa mama. Mtume akaona furaha, lazima amlipe huyu, kwani mtu muungwana anapoona mambo mazuri ametendewa huwa anatafuta njia ya kulipa fadhila. Waarabu wanasema idha anta akramta alkarima malaktahu, unapomkirimu mtu mwenye ukarimu huwa umemmiliki. Ukimfanyia ikramu mtu mwenye akili huwa umemmiliki, maanake kila mara anawaza nimlipe nini huyu, nitafute njia gani ya kutoa shukrani zangu juu ya ukarimu wake. Mwenye akili huwa anafikiria hayo. Wa in akramta laima tamarrada, lakini ukimkirimu mtu limbukeni mpumbavu, huwa anasema wajinga ndo waliwao, waache, hana adabu, hana akili, waache, tunamkomesha, atatia adabu leo. Maana yake nini? Yeye anaona unamfanyia ukarimu, yeye kumbe anacheka, anaona wewe hujui kitu kabisa. Anafahamu Bwana Mtume kwamba alisacrifice mtoto huyu akaacha wazazi wake, anakaa hapa. Akatangaza Bwana Mtume mbele ya Makuraishi, kawaambia kutoka leo, i'lamu anna hadha ibni, jueni kwamba huyu mtoto huyu ni mwanangu mimi, ni mwanangu. Kutoka leo, tangazo rasmi anatoa mtu. Na hii ilikuwa kabla ya Uislamu walikuwa wanafanya hivyo. Unachukua mtoto from nowhere, unasema huyu mwanangu, inakubalika. Adoption, unamuadapt, unakuwa ni mtoto wa kujengea, sio wa kumzaa. Ilikuwa ni ruksa. Sasa haya mambo yalikuwa yanafanyika na Mtume sasa akasema kutoka leo tambueni rasmi utoto wake na ubaba wangu, kwamba mimi ni baba yake na yeye ni mwanangu. Kutoka siku hizo watu wakamuita Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, sio Zaid ibn Haritha. Wameishi watu hawa kwa furaha, maisha mazuri, lakini siku miongoni mwa siku Zaid ameshakuwa mtu mzima, anamwambia Rasulullah, zawijni bisayidatin hurratin, ya Rasulullah, nataka mke nioe. Akamuuliza man takhtaru, unamchagua nani? Akasema Zainab bintu Jahsh, namchagua Zainab awe mke wangu mpenzi maishani katika dunia. Na Zainab ni Arabia Qurashia Alhasiba Annasiba ibnatu ammi Rasuli sallallahu alayhi wasallama, ummuha Umaima bintu Abdul Muttalib. Yeye na Mtume ukaribu mkubwa wa nasaba. Bibi Zainab mama yake ni shangazi wa Bwana Mtume Sayyida Umaima. Na ile takafu haipo. Mwanamke wa Kikuraish mwenye nasaba, mwenye uzuri, mwenye ukaribu na Bwana Mtume, sharafu kubwa alikuwa nayo. Upande wa pili, Zaidi ni mtumwa aliyeuzwa akapigwa bei marikiti, watu wakamnunua, amekuja amekaa, amekuwa mtumishi katika nyumba ya mtu. Angalia mizani hili, lipeleke katika mitaa yetu tunayoishi, lipeleke katika baadhi yetu sisi Waislamu, ulipigie mfano nalo linapatikana vile vile takafu. Na jambo likiwa kama hivi, wakati wa ndoa kunakuwa kuna mambo makubwa ya mvutano. Naam, Sayyiduna Muhammad akasema sawa, akamuita Abdullah ibn Jahsh ambaye ni kaka wa Zainabu bintu Jahsh, akawaambia inna Zaidan yuridu zawaja bi ukhtikum Zainaba, Zaidi anataka kuoa na anamtaka dada yenu Zainab. Wakasema sisi hatuna la kusema, mwenyewe akitaka atatoa maamuzi hayo. Akatoa maamuzi Zainabu, maamuzi yake kwamba siwezi kuolewa na Zaidu kwa sababu mimi na yeye hali zetu naona klasi yake na ya kwangu itakuwaje? Mimi mtu kutoka katika nyumba kama hii al-Arabia al-Qurashia al-Hasibatu an-Nasibatu, mimi nikaolewa na mtu alopigwa bei marikiti, itakuwaje? Siwezi kuolewa naye. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna darsa nzito ya taatullahi wa rasuli. Ilibidi Mungu aingilie kati habari hii mwenyewe. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limuminin, katika Suratul Ahzab, Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haiwi kwa Muislamu wa kike wala wa kiume, Mungu na mtume wake wakishaamrisha jambo eti wawe wana uchaguzi wa kuchagua wafanye wasifanye. Hakuna Waislamu watu hao. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na mwenye kumuasi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotevu uliokuwa wazi, hauna haja ya tochi. Kama kule ambapo waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubinan la ghubara fihi. Aya ziko wazi kabisa kwamba Zainab, kama unakataa wewe kuolewa, huyu mtu sio wa kawaida, huyu Zaid sio mtu wa kawaida huyu, na mtume kaja hapo na kamposea, na hii ni amri ya mtume, na kama ni amri ya mtume ni amri ya Mungu. Na sasa kama wewe unapingana nayo, ujue unapingana na amri ya Mungu na mtume wake, na mwenye kupingana na amri ya Mungu na mtume wake amepotea upotevu uliokuwa wazi. Sasa uko tayari kupotea? Zainab akasema nimekubali kuolewa na Zaid. Muislamu yoyote hawezi kuwa mbali na Mungu na mtume. Akijua kwamba hii ni amri ya Mungu na mtume, atarudi tu. Na Muislamu wa kweli mwenye imani atakwenda, atafanya mambo, lakini mambo yake lazima yatakuwa tofauti na aliyokuwa sio Muislamu. Ukiona Muislamu afanya mambo yanapindukia mpaka kafiri, huyo kwamba imani pale haipo. Na uangalie ndugu zake Yusuf, walimwambia ya abana, baba yetu, tupe ndugu yetu. Walikaa kikao wakasemaje? Tunataka tumuue au tumtupe. Tumuue, lakini imani zao ikaondoka katika mambo ya kuua mpaka tumtupeni tu kwenye kisima. Ule Uislamu ukaja mpaka uko kuua jamaa yako kweli, kuua haiwezekani. Ule Uislamu ule unawakanya kuua, kwa sababu walikuwa muwahidin, haiwezekani, tusimuue. La taqtulu Yusufa itrahuhu fi ghayabati, ij'aluhu fi ghayabati aljub yaltaqithu ba'du as-sayyara in kuntum fa'ilin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf, msimuue ni Yusuf, mpelekeni mtupeni. Ule Uislamu kama ukiona mtu ule Uislamu pia haupo, basi imani iko mahala hatari mno. Kakubali wakaishi maisha, lakini yalikuwa hayana utulivu kama ilivyokuwa mtu ambaye hajampenda mtu kwa mara ya mwanzo, utulivu ukawa umekosekana. Kila mara mtume anapokea kesi za wawili hawa, ya Rasulullah, Zaid na manake ndo babake, baba mke wangu mimi amenishinda, siwezi tena. Mtume ambia amsika alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mkeo vizuri, mche Mwenyezi Mungu zaidi. Mimi nataka nimwache. Hapana, usimwache, kaa naye mkeo vizuri, mche Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, imenishinda. La, amsika alaika zawjaka wattaqillah. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, kuna mambo mimi nimekuambia, kwa nini humwambii huyo? Nini alikuwa ameambiwa? Alikuwa ameshadokezewa Mtume kwamba huyu Zaid mwisho wa yote atamwacha huyu mkewe. Akishamwacha huyu mkewe, wewe Muhammad itabidi ukamuoe wewe. Hapa sasa mambo makubwa. Mimi si nilitangaza kwamba huyu ni mwanangu huyu jamani. Sasa mwanangu anaacha mke naenda kumwoa mie. Na Mwenyezi Mungu kishatambua kwamba mtume wake sasa anaona haya kumwambia sahaba wake Zaid. Na mtume alikuwa hayii. Unasema kana Rasulullahi ashadda an-nasi hayaan min al-adhra'i fi khidriha. Mtume alikuwa na haya hata kuliko mwanamke mwari alikuwa bado hajaolewa. Alhayau min al-iman. Sisi husema haya, unaona haya. Kwani wewe mwanamke unaona haya? Haya sio tabia ya kike, ni khuluq za hali ya juu zinazotakiwa Muislamu. Kama una haya fanya unavyopenda. Alhayau min al-iman. Sasa alikuwaje? Anamwambia akija tu hamwambii bwana, mimi Mungu ameshaniambia ndoa yenu itakuwa na kikomo na mwisho utamwacha huyo, alafu nitakuja mimi kumuoa. Sasa asemi maneno haya, anamwambia nenda Zaid, kakae na mkeo vizuri, hajamgusia.
Allah akatoa aya za wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah. Ewe Muhammad, kumbuka ulipokuwa unamwambia yule Zaid hapo ambaye Mungu amempa neema na wewe umempa neema zako za kumwacha huru. Manake Mtume alipokuwa amekuja kwake Zaid amwambia si mtumwa tena, wewe uko huru. An'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi bil'itqi wal hurriya amsika alayka zawjaka wattaq. Ulimwambia hivyo, amsika alayka watukhfi, ukawa unaficha ewe Muhammad, fi nafsika, katika nafsi yako, mallahu mubdi, mambo ambayo Mungu atayaweka wazi. Alikuwa anaficha nini Mtume? Anaficha kwamba mimi nitamuoa Zainab baadaye. Alhayau yamnau, haya inamzuia kusema hilo. Mwisho Zaid ibn Haritha amekuja anamwambia Rasulullah, basi siwezi tena kuishi na Zainab na mimi namwacha. Akamwacha. Alipomwacha amekaa, siku zimepita, eda imemalizika. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa wewe nenda kamuoe Zainab. Kwa sababu gani? Hapa kuna mambo yanataka kuondoshwa. Albunuwatu waliddia, utoto wa kujijenga. Kwa sababu huu utoto wa kujijenga huu utakwenda kuhalalisha mambo ya haramu na kuharamisha mambo ya halali. Haututaki system hii katika Uislamu. Kwa hiyo ili kuivunja, wewe Muhammad itabidi umuoe mke wa mtoto wako wa kujijenga, uonyeshe kwamba huyu si mwanao. Una haki ya kumlea mtoto usomjua, una haki ya kumsomesha, una haki ya kumpa ukarimu, lakini usimnasibishe katika nasaba yako wewe. Lianna dhalika sayataratab alayhi tahlilu alharam wa tahrimu alhalal. Kutakuja mambo yataparaganya hapo. Atakaa na dada zake, dada yake yuko nywele wazi, kifua wazi, huyu dadangu, atampa mkono, kumbe sio dada yake halisi. Atakaa na mamake, huyu mamangu, atamhagi siku nyingine, kumbe sio mamake wa kikweli. Atafanya mambo ambayo yatapelekea sio kabisa mambo ya halali. Kanenda kamuoe. Na Mtume alipopata habari zake akamfuata Zaid, akamwambia Zaid, mimi nakupenda sana na hakuna mtu ambaye namthamini kwa sasa hivi kumpa mambo haya zaidi yake wewe. Mimi nakutuma, uko tayari? Akamwambia niko tayari ya Rasulullah. Utanisikiliza? Akamwambia sam'an wa ta'a ya Rasulullah, nitasikiliza, nitatii. Unasemaje? Akamwambia nenda kaniposee Zainabu bintu Jahsh. Zaid anatumwa akapose sasa. Siku zile alitumwa Mtume kwenda kuposa, sasa hivi anatumwa Zaid kwenda kuposa na mke ndo huyo huyo. Usishangae kama kuna taatullahi wa rasuli hapo, mambo yote ni simple mathematics, ni hesabu rahisi sana. Lianna taat Allahi wa rasul mawjud au mawjuda. Mtume sala salam akamwambia Zaid, uko tayari? Akasema sam'an wa ta'a ya Rasulullah, niko tayari. Fikiria leo shekhe wako aje akwambie, bwana, yule mke wako uliomwacha yule nataka ukaniposee mie. La haula wala quwwata. Shekhe huyo anapenda wanawake kweli kweli. Nini? Kanaambia yule mke wangu eti anamtaka, kumbe siku zote alikuwa ndio maana kanivunjia ndoa yangu. Dunia itasimama, haitokaa tena kwa sababu ya mambo haya. Mtume saa salam alipotoa habari hizo, Zaidi akanyanyuka akaenda nyumbani kwao Zainab, akagonga mlango. Zainab akauliza, man tariq, nani anayegonga? Akasema Muhammad. Nani? Zaid. Mimi Zaid. Zainab anaijua ile sauti, alikuwa mumewe. Umekuja unasemaje? Si mambo ya mimi na wewe yamekwisha, mbona unanifuata fuata tena nini? Akamwambia la, nimekuja kwa mengine, hayo tena yamekwisha, imekuwa historia. Nini sasa? Inna rasulallahi yakhtubuki li nafsi, mtume nataka kukuoa, nimekuja kumposea mtume. La ilaha illa Allah. Kuna mtu alikuwa anatembea na kisu kiunoni. Huyu mtu alimuoa mke, baadaye akamwacha. Kawa anatembea na kisu, anasema nikisikia mtu amemuoa huyo mtu utakuwa kichwa chake halali yangu. Sasa ulimwachia nini basi? Kumbe una uchungu naye mpaka kutaka kukata kichwa cha mtu. Ni maana yake La yarhamuha wala yuridu rahmatallahi an tanzila alaiha, yeye hakumrehemu wala hataki rehema za Mungu zimshukie mwanamke yule. Anataka aone kila siku anaadhibika, anateseka. Ndo maana ya watu wengine wanavyofanya. Yeye amemwacha na hataki akaolewe kwa wengine. Kama ulimpenda sana ungemzuia ukakaa naye ukataabika, lakini unamzuia nyumbani kwako. Zainab akasema la hatta astashira Allah, sikubali mpaka nimtake ushauri Mungu. Mambo Mungu mshayapanga. Na hii ndoa, historia inasema ndoa ya Zainab na Bwana Mtume aliyeozesha ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bibi Zainab alikuwa akijifakhirisha, anasema ndoa zenu nyote mmeozeshwa hapa, yangu mmeozeshwa mbinguni, nyie nyote hapa ardhini. Alikuwa akijitapa mbele ya wanawake wenzake, wake zake Mtume, yangu ndoa yangu mbinguni. Mungu ameitangaza katika Suratul Ahzab. Nini? Wa taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi falamma qada Zaidun minha wataran. Zaid akatajwa na sahaba wa pekee aliyetajwa katika Qur'an ndio yeye tu, hakuna mwingine. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, alipomaliza Zaid haja yake, alipomuingilia Zainab na akaishi akamwacha, zawajnakaha, tumekuozesha. Mungu anasema tumekuozesha wewe Muhammad huyo Zainab. Kwa nini? Ili isipate kuwa haraj fi azwaji adiyaihim, watu kuwaoa watoto wake wa watoto wao iwe ni ruhusa, watoto wa kujijenga hao kama Zaid, ruhusa, sio watoto wa damu. Fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amru llahi maf'ula. Qadhiya imemalizika. Zaidi akarudi munshariha sadri, kalitekeleza hilo jambo. Taatullahi wa rasuli sio kikombe cha chai wala glasi ya juice. Kuna mambo yanahitaji sacrifice. Sasa ndio maana tunasema kwa pande zote mbili, ukiona jambo ni gumu, ujue ndani yake lina thawabu nyingi, kwa sababu ni taatullahi wa rasuli, na hakuna jambo kubwa kama kutoa mali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Man jahada bihi wa kafar. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، على جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارفع عنا البلاء والشقاء والغلاء يا رب العالمين. اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. واكتب اللهم سترا والسلامة وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين المعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر. الله يعلم.